Na maisha ya kifamilia. Na huyu jamaa alikuwa very secretive. Hakuwa anatoa mambo yake sana sana. Yaani alikuwa tu anajinyamazia, akipata tu ma situation ya mashida hivi, yeye anajinyamazia, anajiwekea kwa roho, kwa roho. Sasa siku moja zile mashida zikakuja zikakuwa mingi, ikafikia extent ya kufukuzwa nyumbani, unaona? So wakati ilifikia that extent, instead ya afukuzwe nyumbani na atoke aende, yeye aliona uamuzi ni achukue dawa ambayo ni ya kutibu.
Oh, welcome back guys to my channel. Ni Sammy Msiri, your favorite artist, and leo hapa hivi nimekuwa na kipindi kingine tamu sana, hope utaipenda. Leo tunaongea bado kuhusiana na real life situations, venye tuliona depression, yani na vitu kama hizo tofauti tofauti zenye zinatuamenia sisi kama ma youth. Tumekuja kujua ni common, na niko na best yangu hapa hivi, my another artist mwenye tumemeet leo hapa hivi, tuendelee kuongea ongea. Yeah, so bro, kwanza shika tano. Yeah. So venye nimewaambia wasee, this is the guy na we got an interesting story. Kwanza ajitambulishe, ni msanii mwenzangu, hope mtampenda bado.
Asante sana watazamaji wa Sam Msiri Channel. Karibuni sana katika kipindi chetu cha leo. We are talking about real life which we are passing through.
Yes.
Ah, welcome, welcome.
So watambulishe pia, uko na channel yako pia Fifi. Yeah.
Yes, niko pale YouTube pia niko na channel yangu. I'm Alex Mutua, mimi ni artist mwimbaji na pia huwa nafunza wanarika jinsi ya kuishi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Venye nimekwambia, hope jana uliona hiyo stuff ya depression, uliambia ilikuguza.
Yes. Yeah, niliona.
So leo nimeona ni fiti, ni fresh tukam tubonge na wasee juu life kuna mahali inafika inataka yani ma advice, yani inataka unaongea na msee mwenzako.
Enyewe.
Juu nimekuja kujua kitu moja na mayouth, kuna kitu inaitwa ku open up. So mayouth siku hizi huwa wengi hawa open up. Unapata msee ako na shida fulani, Ya anakati pale, ina baadaye ina muhurt, inatokea tu kitu like suicide.
Na amenyamazia.
Unasikia msee alikuwa fiti wenye ulisikia Ya unajua uko na marafiki pia.
Amejinyonga.
Juu mimi niko na some of my friends, tulianza vizuri, tukapitia challenges pamoja, tukapeana maadvices, lakini siku moja unasikia someone ameenda amejinyonga, so unashindwa ni nini. So nimekuja kujua kitu moja na mayouth, ku open up ni kitu muhimu sana.
Muhimu sana tena zaidi.
Yeah, so unajua like kama uko na shida haifai umekaa umeketi pale eti unajinyamazia peke yako.
Ndio.
Tokea uongee na mwenzako, akwambie hivi, muongee, yani ukuwe relief, unacheki.
Unapata umesolviwa hata.
Yeah, sijui kama wewe ushaipatana na situation kama hiyo, yani ukapata siku moja uko mahali unashindwa kwa nini nilizaliwa, yani unajiuliza maswali.
Kama mwanadamu unapata lazima upitie challenges kwa maisha. Na hakuna mtu ambaye anaweza sema hajawahi pitia challenges. Na unapatanga wengi hupitia challenges hata ngumu ngumu na wanashinda. Example, kama mimi nikuelezee, nimepitia ma challenges mingi but I am there and strong. Yeah, naendelea kujikaza.
Hiyo ni morale pia. So to all other youths, yenye inafaa hata ukipitia situation gani, yani usi give up na pia yani unacheki vitu kama decisions. So decision yenye you make usifanye yani u regret later.
Yes.
Yeah.
Sasa kitu yenye naweza ambia wanarika, wanafaa wajue kwamba hii maisha haitaki makasiriko. Juu kama ukichukulia maisha kuwa magumu, maisha yenyewe itakukalia. Na ukiangalia watu wengi ambao wamekuwa successful in life, hao watu ni vile tu wamefanya tu maisha kuwa simple as possible. Na yani ukifanya maisha kuwa serious itakukalia tu.
Yeah. So unacheki venye nimekwambia kitu inaitwa ku open up. Most youth, yani wanarika sasa wengi siku hizi wanajinyamazia, wanajiwekea mambo. Unapata msee anahurtiwa na kitu, lakini at long last unaona tu Ma decision alimake juu hakushare kitambo.
Yeah.
So kitu ya kwanza nimekwambia, kama ni open up, kama uko na shida inafaa unaambia hata kama ni mwenzako, usijali atachukua aje, unacheki.
Yes. Yeah.
So unapeana advice, unacheki sasa.
Yeah.
Ya, na unajua ni youth man, venye umeniambia umepitia ma challenges.
Yes.
Ndio maana leo nilikuwa nataka tubonge na ma youth.
Yeah.
Pia unajua unaweza pata msee ako kwa situation fulani na hana mtu wa kumwambia.
Yeah. Kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Joseph. Huyu jamaa alikuwa huyo, yani alikuwa tu na mambo ya kifamilia, unaona? Alikuwa na maisha ya kifamilia. Na huyu jamaa alikuwa very secretive. Hakuwa anatoa mambo yake sana sana. Yaani alikuwa tu anajinyamazia, akipata tu ma situation ya mashida hivi, yeye anajinyamazia, anajiwekea kwa roho, kwa roho. Sasa siku moja zile mashida zikakuja zikakuwa mingi, ikafikia extent ya kufukuzwa nyumbani, unaona? So wakati ilifikia that extent, instead ya afukuzwe nyumbani na atoke aende, yeye aliona uamuzi ni achukue dawa ambayo ni ya kutibu ng'ombe na akunywe. Finally, unajua ili result to death.
Yeah. So unapata huyo msee before commit suicide lazima aliingia kwa depression.
So Yes.
So venye nakwambia hakusema hiyo time. So unacheki like depression imekalia most youths juu venye nilisema nakuanga na story fulani nitakuja tu kui open up one day.
Yeah. Yes.
Yeah, so but for now venye hata wewe umesikia hiyo story ya Joseph, yani kitu ilimlead commit suicide kwanza ni situations, unacheki.
Yes. Yeah.
Alafu hizo situations nimejua ni common kwa mayouth.
Yes. Yeah, ni common.
Unapata wewe kuna nini umepitia, kuna shida unapitia lakini usemi.
Yeah.
The same same shida pia ni inanipitia lakini sisemi, unaona.
Yeah.
So kitu ya kwanza ndio to avoid hizi ma suicide na vitu kama ma depression, inafaa unakuwa open up, eh.
Yeah. Yes.
Yaani usikuwe msiri. Unajua anasemanga eti mjamaa hafai ati kushinda akibonga payuka payuka. Ah, usijali.
Hiyo by the way.
Unajua watu wengi unasikia wanasema wewe ni mwanaume, hata ikikupitia nini usiongee, tulia.
Lakini unajua hii maisha haina mwanaume.
Unajua
Haina mwanaume.
ni kweli.
Yeah.
So venye hata wewe unaishi, so usikuwe tu umejiwekea vitu pale zianze kuumiza in future, unacheki.
Yeah. In fact.
So inafaa unaongea, unabonga, unaeleza rafiki yako.
Yeah.
Yeah. So si tuendelee tu kupiga hivi ruti.
Yenyewe.
Tufike hapa hivi mbele tucheki ni nini iko. Yeah. So venye nimekwambia tunaweza tulia hapa hivi kidogo.
Yeah.
Unajua inatakanga usikuwe na haraka ukifanya jambo, unacheki.
Yenyewe hakuna haraka ya vitu.
Yeah, so venye tumekwambia mayouth wanapatana na same challenges, eh.
Yeah.
Na most time msee unapata amejiekea asemi, unacheki.
Yeah.
Open up venye nimekwambia ni kitu poa.
Ni kitu inakuanga poa kabisa.
So kitu ingine nimekaa kunotice kwa hii life, wasee wanajiingiza kwa relationships, alafu unapata ni kaa secret, lakini unapata kuna mambo zinaendelea in future, unasikia walikuwa wameenda hivi wanafanya mapenzi, baadaye wanauana, unashindwa walikuwa wanapendana kweli?
Yeah. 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 Ni ma situation.
Sijui hata kwa runinga most cases unaona mapenzi ya kifo, penzi la mauti kwa news kila siku.
Yeah. Yes.
So unashindwa ni nini kama mayouth wanafanya, unacheki.
Yeah.
So inafaa kitu ya kwanza kama ni relationship, eh?
Yeah.
Venye nilikuwa naambia Mary juzi, haifai eti juu umeadmire mtu ama juu umeona nini, umevutiwa tu na macho unaenda kwa mtu, unataka tu ile pleasure, unacheki.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
So vitu kama hizo ndizo zinakaa kuleta vitu kama ma suicide ya unapata wasee walikuwa fiti, unasikia walidungana visu, so unashindwa what's wrong, what's going na my youth.
Zinaleta effect. Yeah. Yes.
So vitu kama hizo pia unaenda hivi unapata jamaa alikuwa fiti ameingia kwa ulevi, unashindwa ni shida ni gani.
Yeah. Yeah, unashindwa nini ile.
Yeah, so nilikaa kujua kitu ingine, nilikaa kujua relationship iko na connection na depression, depression iko na connection na suicide, unacheki.
Yeah. Enyewe. Yeah.
So like main cause sasa ya depression nowadays ni kama tu prove ni relationship.
Yes. Yes.
Yeah. Juu kitambo ingekuwa kitu kama poverty, lakini siku hizi kila mtu ako hard working, huwezi sema kuna ile poverty line.
Yes. Ah, hakuna.
Yeah.
Hakuna.
Although mtu huwa na challenges, eh.
Yeah.
Inafanga unakuwa mvumilivu, unacheki.
Yeah.
Hata kwa relationship usikimbilie kufanya jambo juu mwenzako alifanya. Hiyo bado ni kitu inaweza lead to depression. Unacheki?
Yes.
Unapata juu kuna kitu imekuhappenia, unaanza kufikiria vitu zako, unakaa hivi, unaanza kushindwa, ai, na sasa nitaweza fanya aje na hii maisha?
Maisha yenyewe imekukasirikia.
Mwisho unaona heri ujinyonge, unacheki?
Unajinyonga. Yeah.
So unaacha watu wakipigwa na butwaa wakisema, na huyu jamaa alikuwa mfiti, alikuwa anaenda hata kanisa.
Alikuwa mpole.
Sasa kwa nini amejinyonga? So reasons ni kama hizo tu, zile tu tuko nazo common kama mayouth.
Lakini yeah. Yes.
So inafaa kama youth, kitu ya kwanza decision, una make kitu, yani kitu unaweza refer, yeah.
Yes. Una decide what you do. Yes.
Usifanye kitu juu mwenzako anafanya, unaona?
Yeah.
Yeah.
Yaani waepuke pleasures.
Yeah.
Yeah. Juu ukijiunga na kampani mbaya mbaya, unajua utakuwa unatamani kufanya venye wanafanya. Kitu yenye inaharibu wanarika sana sana sana. Si umesema relationship. Huwezi kujiunga na relationship ukiwa hujaona jamaa mwingine ambaye ako kwa nini.
Yeah, ile inaitwa peer pressure, unaona?
Yeah, peer pressure.
Yeah, juu umeona wenzako anafanya, pia wewe unafanya.
Yeah. Yes.
So pia hiyo peer pressure kama mayouth inafaa tunaiavoid, unacheki?
Yes.
Yeah.
Yeah, sasa katika wanarika wenye nimepatana na wao wengi, juu nimesaidia wengi. Nimemet na wengi na nikawa counsel. Unaona? Wengi wamekuwa wakiniambia wameharibiwa na hizi peer groups. Unapata jamaa alikuwa mzuri before, but anakuja anapatana na group fulani inamuingiza kwa mambo fulani. Unapata huyo jamaa ameanza kutafuna tafuna tule tunini wanaziitanga nini zizite ndizo hizo sasa.
Yeah. Zile majokes, majugs, makijaba.
Na saa hiyo anaanza kunywa pombe pombe kidogo kidogo.
By the way, venye ulisikia pia nilichapia Mary, yenyewe mihadarati huwezi.
Yeah, haiwezi.
Hata ukikunywa pombe na ukose kunywa pombe, bado siku zitasonga.
Yenyewe. Yes.
Na hiyo ndo ulikuwa ununue pombe, unaweza nunua ng'ombe, unacheki?
Ehe. Yenyewe.
Yeah.
There you talk.
So venye nimekwambia kuna vitu tofauti tofauti inafaa tunajiepusha nazo kama mayouth bila hata kuambiwa na mtu.
Yeah. Yes. Yeah.
Kitu kaa suicide, ukienda hivi commit suicide, juu nimejua iko na connection na depression.
Ehe. Yes.
Inafaa kwanza una avoid hiyo depression.
Yeah.
Yeah.
That is the fact.
Yeah. So vile nimekuambia Aleki, ni umefanya fiti, umekaa tukabonga na mayouth.
Yeah. Yeah.
So bado venye nimekwambia hii ni real life na inafaa unabonga na mabro wenzako, masista wenzako, kila mtu ni anafaa ni kwa dunia, unacheki.
Yeah. Yes.
So like hebu tunaweza simamanga hivi. So tutembeange tu hivi.
Yeah.
So guys, thank you. Tutakuwa tunarudi next time. Hope umewatch, hope umebarikiwa. Thank you, thank you very much. Acheni tufike hivi, tukunywa hata kakawa kadogo, at least kozi zikuwe safi. Ama ni aje Aleki?
Ah, iko fiti. Pia msisahau kusubscribe kwa hiyo channel ya Sam Msiri na pia msubscribe kwa Alex Mutua. Thank you guys.